Kwa sasa habari kubwa nchini Tanzania ni michuano ya African Football League ambapo klabu ya Simba imeweza kupangwa na klabu kutoka pale nchini Misri. Hapa naizungumzia Al Ahly ama National Al Ahly. Mchambuzi wa soka Wilson Oruma amekiri kwamba Simba ni underdog kwa Al Ahly, ila anahisia kuwa Simba wataweza kuwatoa mabingwa wa Afrika. Hapa nazungumzia Al Ahly wataweza kutolewa na Simba. Ndivyo ambavyo anahisi Wilson Oruma, mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Na nukuu maneno ya kwake Wilson Oruma, ni kweli kwamba Simba ni underdog kwa Al Ahly, hilo lipo wazi kabisa, hakuna wa kupinga. Ingawa sio kweli kwamba underdog hawezi kupata ushindi dhidi ya timu kubwa. Kuna ushahidi mwingi sana kwa underdog kupata matokeo dhidi ya timu kubwa. Ndiyo maana tunaupenda mchezo wa soka. Sijui kitu gani kitatokea, lakini binafsi yangu ninahisi kwamba Simba wataitoa Al Ahly. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Wilson Oruma, mchambuzi kutoka katika kituo cha EFM, akiweza kuzungumzia baada ya Simba kuweza kupangwa na Al Ahly, na anasema ya kwamba anahisi kabisa klabu ya Simba inaweza ikaifunga klabu ya Al Ahly na kuweza kuiondoa katika michuano ya African Football League. Lakini Wilson Oruma hakusita kusema ya kwamba Simba kwa Al Ahly bado ni underdog, na ni kweli Simba kwa Al Ahly ni underdog, lakini tukija kwa mpira, Simba ana mpira mkubwa kweli kweli, hasa akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo lolote linaweza likatokea, lakini itambulike ya kwamba Al Ahly katika safari zake zote mbili akija katika uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam alikuwa akifa kwa bao 1-0. Hivyo hata yeye mwenyewe anakuja katika uwanja ambao kupata kwake matokeo ni vigumu kweli kweli. Je, mtazamaji wa Best TV, una maoni yapi kuhusiana na alichoweza kukiongea mchambuzi huyu Wilson Oruma? Niandikie hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.